And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So now, ladies and gentlemen, sikuzaliwa na baba, nilizaliwa na mama. Mama yangu ndio mama mzazi. Baba sio baba mzazi. Baba ni mlezi tu. Kama ni mzazi na aende wodi ya wazazi, azae, tuone kweli ni baba mzazi. Kwa hiyo aliyenizaa mimi ndiye aliyezaa kile kipaji cha uchekeshaji. Lakini bahati nzuri, kumbe na yeye wazazi wake walimbania tu, alikuwa na yeye ana kipaji, akawa hana jinsi ya kukifanyia hicho, kukitumia hicho kipaji. Lakini mtoto aliyemzaa akagundua kwamba wewe ndio unayetakiwa kutumia hicho kipaji kabla ya mimi, lakini ukuchelewa. Ni wakati mzuri sasa hivi unaweza kukitumia. Ladies and gentlemen, by saying that, let me introducing the first lady, the beautiful lady in this room. And she's not only beautiful, but also smart. And she's also stupid. Unajua mjinga mwenye akili nyingi ndio huyu mama. Join hands together, show some love for Mama Mawigi. Mama Mawigi. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Hapa, hapa, hapa. Weka peanut butter chini, chini, chini. Shika mic. Hapa, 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 hapa. Twende hapa, hapa. Wewe, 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 wewe. Bendi.
Hey!
Ra, ra, ra. Kata. Wewe, mama yako unaweza kumchezesha hivi? Mbona hamna adabu? Mbona mnakosa adabu? Mama wa watu huyu. Have your time, Mama Mawigi.
Jamani, hivi mliwahi kukutana na mtu anakula mkate mkavu ambao hujapakwa Keino peanut butter?
Mwisho leo.
Anavyopata shida. Anatafuna kwachu kwachu kwachu. Yaani utafikiri anatafuna tambara hadi kilo chaka. Utamwonea huruma jamani. Jamani, pakeni mikate yenu Keino peanut butter. Hivi kweli mteja ni mfalme? Mteja ni mfalme? Mteja ni mfalme? Na nyewe wafalme leo. Watanzania wote ni wafalme. Bibi akienda sokoni kununua ugoro, mfalme. Mteja wa nyanya mbili gengeni kwako, mfalme. Wafalme hata wanawake hata wabibi ni wafalme, Watanzania wote ni wafalme. Lakini mimi nimeona kwa ajili ya ugumu wa maisha ni katika kunyanyasana kwenye kupunguziana kwenye manunuzi. Unajua mtu akisha kuja, mama wigi unauzaje 30,000? Bei, ndo bei yake. Unajua mteja ni mfalme. Uongei naye tena. Unaweza ukabageni na mfalme wako. Yaani ujanja, ufalme huu tunaitana kwenda kwenye ujanja tuweze kubanana kwenye manunuzi. Lakini mimi nafikiri pia ni ugumu wa maisha. Maisha magumu jamani. Hao magumu. Magumu. Mmeshahudhuria harusi siku hizi? Mnaenda mnachanga. Mayo singo yenyewe si ndio imeenda 70 singo. Ha, zamani ulikuwa ukitoa 30,000 na mtoto na house girl na mume. Siku hizi unaambiwa singo 70,000. Siku hizi wajanja tunafanyaje? Badala ya kuchanga unaingia dukani unanunua nguo. Unakuwa smart. Yaani pale mlangoni wigi kubwa kama banda la mwewe. Umekaa vizuri, pochi imefanana na kiatu. Yaani pale mlangoni mtu akuombi kadi. Wah! Mama wigi, unaingia kwanza yule kijana unamwangalia anakupisha mama. Nenda viti vya nyuma. Kumbe hukuchanga ulinunua kitenge. Kuchanga noma, utafanyaje? Juzi juzi bwana mimi nimehudhuria harusi. Yaani nasimulia kweli kabisa. Ndugu yangu kijana wake alikuwa anaoa. Tayari tumefika pale, tumekula, tumekunywa, tumecheza fresh. Kafika wakati wa zawadi. Ndio nilipoona ugumu wa maisha.
Zikatoka zawadi, zikatoka zawadi, wageni kama wangapi hivi, zawadi zinafanana fanana. Akabaki mtu mmoja tu ambaye bwana harusi alisema awe wa mwisho, mjomba wake anayemwaminia katika mambo yake. Mjomba akaitwa. Bahati nzuri mjomba alikuwa anatokea lile kabila ambalo naambiwa shindwa vyote sio kujisifia. Akachukua maiki mjomba. Naitwa Engineer Gradus Rutainuru. Watu hoyo mjomba. Mimi ndiyo mjomba pekee wa bwana harusi. Watu sawa. Na najua mnajua mjomba ni mama japo anyonyeshi. Lakini mjomba ana mbinu zake za kunyonyesha. Nichitoa ng'ombe wa maziwa, watoto wakakamua wakanywa, si nimenyonyesha. Watu sawa. Sasa leo niko hapa kutoa zawadi kama mjomba. Nimpongeze mwanangu Opi. Unanijua mjomba wako maisha yangu yalivyo ya kifahari. Sishindi kutoa gari wala nyumba wala viwanja. Sishindi kabisa na uwezo huu. Lakini najiuliza, nikitoa nyumba likaja tetemeko kama lile la Bukoba, sitaanguka? Mjomba huyo anaendelea kujinadi. Nikitoa gari ukaenda ukadondoka kwenye mtaro, sitaambiwa ni wewe mtoto wa dadangu nimemuua? Zawadi zinaendelea kupungua. Nikitoa fedha ukazitumia vibaya ukamtelekeza mkeo, nitaonekana nimekuharibu. Zawadi zinaendelea kukatwa. Leo nimeangalia zawadi ya muhimu kutoa. Nimesoma neno la Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na wakeshao wakilinda mji bila Bwana wakesha bure. Kwa hiyo nimeamua kukupa Biblia iliyobeba neno la Mungu, utapata huko utajiri. Mjomba kumbe amegeuka mhubiri na ana zawadi ya Biblia. Na Bwana mpaka tunamaliza kipindi cha zawadi, wale vijana walikuwa na Biblia 15. 15. Jumulisha zile mbili za nyumbani, maana hao watoto ni Wakristo. Wanazo za awali zile mbili, Biblia 17. Wanazisomaje? Wanazisomaje? Hii mimi nimeona ndio inapelekea watu kusoma Bible ovyo ovyo. Naomba ma MC kama mpo. Hii ukiona zawadi imetoka Biblia nyingi, endesha mnada. Ziuzwe vijana wapate pesa wakajikizi mahitaji mengine kule. Wabakize mbili zile za nyumbani. Na hii nimeona mimi vijana wengi siku hizi wanasoma Biblia ovyo ovyo. Unakuta kijana wa Kichaga kabisa kakamata Bible pa pa anasoma waraka Mtume Paulo kwa Wakorintho. We Mkorinto au we ni Mchaga? Asanteni jamani, kama nyinyi ni wa Korinto au ni wa nini, karibu.
Makofi mengi kwa Mama Mawigi. Mama, hii peanut butter ni ya kwako. Ondoka nayo na uende nayo nyumbani, sawa? Na ukisoma usisome Habakuki 7:4. Sijui inasema nini ila usisome. Give it up for Mama Mawigi. We, ona baba. Mama ameongea sana Biblia, amenikumbusha pastors. Hivi unajua mapasta waga wanaanzisha kuongea mwisho kwenda mwanzo. Hamna pastor anayekwambia okay, anyway, pastor, kila pastor anapotaka kuongea anakuambia sitakuwa na muda mrefu. Tutaenda kwenye neno la Mungu moja kwa moja kwa ufupi sana. Kumbuka ndo anaanza. Tutaenda kwenye neno la Mungu kwa ufupi sana. Na leo tutasoma masomo machache sana, maana sitotaka kuchukua muda wenu. Hapa muda wote anaongelea kutokuchukua muda wenu, hata kutumia muda mrefu, hajaanza kuhubiri. Sitopenda kuchukua muda wenu, Maana ninaamini kuna watu wana kazi zao hapa na Mungu amewabariki na vipato vizuri, wanatakiwa wakalitumikie taifa hili. Kwa hiyo leo tutasoma neno kwa ufupi sana, lakini nitahakikisha tunaenda mpaka pale ambapo Bwana atabadilisha maisha ya mtu. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninatamani mtu mmoja aseme haleluya. Subiri, mapasta wana nini? Watu wote hawa eti anataka mtu mmoja tu. Akitokea akasema mtu mmoja, usikia hamjanielewa, nataka mtu mmoja aseme haleluya. Sasa pastor, kwa nini usiseme tu wote? Anakuambia mtu mmoja, akisema mtu mmoja anakuambia bado hamjapata. Nataka mtu mmoja aseme haleluya ya nguvu. Kumbe anataka wote.
Coming up after the break.
Sema nami uwe mkombozi wa huzuni na majonzi yangu. Sema nami jakamoyo lisikumbatie nafsi yangu. Sema nami kwa vituko nicheke nipate afya.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.